Ujumbe wenyewe ulikuwa ni kutoka kwa mama mwenye nyumba ambaye alikuwa tayari kuruhusu Yusrat atoe takataka zote mle ndani, lakini kwa sharti la kulipwa kwanza malimbikizo ya pesa yake yote ya kodi ya pango. Bahati mbaya sana, Yusrat hakuwa na chochote kingine zaidi ya hela ya nauli ya kusafirisha vyombo hivyo kutoka hapo Buza kwenda Chanika kwenye makao yake mapya. Wakati Binyamambe, huyo mama mwenye nyumba asiyeshikika anapodai chake, alikuwa anataka mpunga wote ambao ni takriban 640,000 anayomdai John Cena. Yusrat hakuwa na budi tena, ikabidi arudi akajipange kwa kufanya vyovyote vile, kukopa, kunyang'anya, kuiba, kudhulumu, ili mradi tu awe huru kutoa vitu vyake kwenye nyumba ya Binyamambe. Akamwambia Diku ambaye bila kujishauri alimchomolea benki shilingi milioni 1 kesh, akaenda kulipa deni la kodi ya nyumba na kutoa vyombo vyake vyote. Penzi likazidi kuchachamaa. Barua ya uchumba ikapelekwa haraka kwa wazazi wake Yusrat, na majibu yalipotoka watu wakapanga tarehe ya ndoa fasta. Johari alikusudia kuifanya ndoa ya mdogo wake kuwa ya kipekee zaidi kwa kufana kiasi cha kuacha gumzo kubwa mjini. Ndoa ya gharama itakayotumia mamilioni ya shilingi, akiwaalika watu wenye hadhi ya juu wakiwemo wasanii mbalimbali maarufu wanaotikisa hadi nje ya nchi. Sare zikafungwa na vijola pambe vya harusi vikaanza kukatwa kwa fujo, ambapo ni kama vile Yusrat alikuwa na bahati ya mtende, maana kila mtu alionekana kuisubiria kwa hamu harusi hiyo. John Cena siku moja wakiwa mapumzikoni na Hawa the Boss kwenye moja ya fukwe maarufu za bahari jijini Dar es Salaam, alijikuta amepokea neno la faraja kutoka kwa mpenziwe. Hawa alimwambia kuwa anajihisi ni mjamzito kwa dalili zote anazozijua. Hivyo kwa kuwa anakaribia kwa baba mtoto wake, ni vyema akaanza mapema kumjenga kimajukumu. Kwamba amepanga kumkabidhi kwa maandishi ukurugenzi wa kampuni yake ya Hawa the Boss Limited na kumfanya kuwa msimamizi mkuu wa shughuli zake zote za kimaendeleo. Akamwambia, inabidi ukomae sasa baba, unaenda kuwa mtendaji mkuu wa kampuni. Usijali Hawa, si unaniamini? John Cena akamuuliza. Sina shaka naye mpenzi wangu, na kufahamu namna ulivyo na kipaji cha uongozi tangu ukiwa shule. Unajua, kwanza nashukuru Mungu kukuleta tena kwenye mikono yangu, mikono sahihi ya mwanamke ulioandaliwa kuishi naye tangu ukiwa tumboni kwa mama mkwe wangu. Kila kitu kina makusudio yake baby. Na mimi naamini kama usingetokea basi biashara zangu zingedolola sana au hata kufa kabisa, maana niliowapa dhamana ya kusimamia hawako serious kabisa, na sikufichi nimepata hasara kubwa wakati nikiwa nje ya nchi. Kwa hakika Hawa hakuwa anatania hata kidogo, kwani siku iliyofuata tu akamwita mwanasheria na kumsainisha John Cena majukumu yake yote kisheria. Kazi iliyobaki sasa ikawa ni kumsubiri kumkutanisha rasmi na wafanyakazi wake. Lakini wakati huo huo Hawa akawa anajitahidi kuhakikisha anambadilisha kimuonekano mpenzi wake ili kuendana na hadhi yake ya sasa. Mwendo ukawa ni raba kali kila wakati, mavazi ya gharama, simu za bei mbaya na saa za kutoka nje. Kuna wakati John Cena hata yeye mwenyewe alikuwa akikaa peke yake anashukuru Mungu na kubali maneno ya wahenga kuwa binadamu kabla hujafa usikate tamaa. Unafahamu ile hali ya mtoto wa kiume unakutana na mwanamke piskali anakupa mambo hadi unajuta kupoteza muda kwa ex wako mwenye sura mbaya kama katapiko, ambaye hana mbele wala nyuma, kazi kuchomekea kijola tu kwenye chupi na kujinunisha unapomwambia kuwa huna hela. Basi ndo aliyokuwa nayo John Cena wakati huo, ambapo sasa akawa anajuta kwa kurupuka kujiingiza kwenye mahusiano na Yusrat ambaye hakuwa na mipango yote ya kimaendeleo. Akawa akisimama kujiangalia kwenye kioo na kuvuta taswira ya Yusrat kichwani, alikuwa anacheka na kusonya peke yake. Mungu huyu. Shamla shamla za ndoa ya Diku na Yusrat ikawa habari ya jiji. Kila mtoto wa mjini alisevu tarehe na asiyejua alifahamishwa. Shopping ya harusi haikufanyika Karume, Kongo wala mtaa na Lung'ombe. Mpango mzima ulikuwa Mombasa, Kenya. Mtoto wa kike alinunuliwa gauni kali lililolipwa kwa pesa ya Kimarekani dola 1400 ambayo ni sawa na kitu kama milioni 3.5 hivi za Kitanzania. Hilo ni gauni tu, achilia mbali vitakataka vingine kama vile viatu, wigi, saa na mapambo ya mwili. Dada, hii ni bahati kubwa sana kwangu.
Siku moja wakati harusi ikiwa inakaribia, Yusrat alimwambia Johari dada yake, "Umeona eh?" Johari akatia uzito. Mtoto wa kiume kaamua kweli, Mungu amtupi mja wake. Kakunusuru mdogo wangu, usizeekee kwa ile guruwe lako. Wakacheka na kugongesha mikono. Kisha Johari akasema, hapo tena ndo natakiwa katulize mshono kwa mkaka wa watu, sio eti ikawe kila kibobo na puruchuka mgongoni. Siwezi dada. Bahati kama hii nitaipata wapi tena shoga yangu? Kwanza sikufikiria kama katika maisha yangu hadi nakufa atatokea mwanaume mwenye pesa kama Diku na kutaka kunioa. Tamganda kama kupe, akikohoa nimefika namuuliza nikupe nini bebi. Akiwashwa na mkuna shuti na mpepea kwa kanga na kumchumu shavuni. Wacha we, Johari akacheka. Yaani dada, nitahakikisha siupi nafasi moyo wake kuwawaza malaya wa nje. Nitamchanganyia mahaba ya asili ya kuzaliwa nilofundishwa nipovunja ungo na ya kudownload Google kwenye magrupu ya WhatsApp, alisema Yusrat. Na Johari akadakia. Tena kabla ya ndoa haijapita, mtafute babu fundi haswa akamuinamishe, maana ndoa za siku hizi wanaume hawakawii kuota mapembe. Akikutana na kahaba aliyekosa radhi huyo, akimlisha ukoko wa kisamvu, umekwisha udugu wangu. Babu naye yupo Kigamboni, ngoja baadaye nitampigia simu nimfahamishe. Akiniambia niende naruka chap, akanifanyia manuva. Huu sio usawa kukaa kizembe dada. Tena kavunje nazi, kavunje nazi mdogo wangu mpaka ziadimike mjini zipande bei, akasema kwa utani Johari, kisha wote wakacheka. Ikiwa imebaki wiki moja kabla ya harusi, Diku Kazimbovu alionekana kuwa mnyonge kwelikweli, huku afya yake nayo ikizorota kwa kasi siku hadi siku. Kila alipokaa alikosa raha, alishindwa kula vizuri na usingizi wake usiku ulikuwa wa taabu sana. Kwa haraka haraka hakuna aliyefahamu sababu ya Diku kuwa katika hali ile. Hata Yusrat alipomuuliza mpenzi wake hakupata jibu la maana zaidi ya Diku kumjibu kwa kumwambia kwamba yuko sawa na hakuwa na jambo lolote la tofauti. Hali ilivyoonekana kuzidi kuwa mbaya zaidi, Yusrat akaingiwa na hofu kubwa, akashindwa kuvumilia na kuamua kumshirikisha dada yake. Johari akamwita Diku shemeji yake, wakaketi sebuleni wawili tu peke yao na kumuuliza kinachomsumbua. Lakini jibu la Diku lilikuwa ni lile lile alilolitoa kwa Yusrat, kwamba yuko sawa na hakuwa na jambo lolote la tofauti. Kama ilivyokuwa kwa Yusrat, Johari naye akaingiwa na hofu kubwa na zaidi alimwonea huruma sana shemeji yake. Siku tatu sasa kabla ya harusi, Yusrat na Diku wakiwa wametulia zao kwenye kochi wakizungumza haya na yale, lakini huku Diku akiwa katika hali ile ile ya unyonge, simu ikaingia ghafla na Diku aliwahi tu kusema halo kabla hajaitupa huko kwa kuishiwa nguvu, kisha naye kuanguka chini na huzuni kutanda nyumba nzima.